Katika siku hii, mamia ya watu walimiminika katika eneo la Sierra Leone kwenye msitu wa Maasai Mau kushuhudia uzinduzi wa mpango wa serikali wa uhifadhi wa msitu huo. Huku serikali ikilenga kupanda miti milioni 10, takriban miche 200,000 ilipandwa leo. Waziri Keriako Tobiko aliongoza shughuli hiyo ambayo ilihusisha utumiaji wa helikopta.
You will also realize that we actually have used the communities neighboring the forest to do the pitting and also the planting. And they will be used also subsequently in managing and conserving the forest. The cost of doing 3,500 hectares by aerial seeding, that's about 20 million seedling, is the same cost of doing manually 100,000 seedlings manually. So you can see the cost comparison is just absolute. So yes, we are here to showcase both and compare and contrast.
Kupanda miche milioni 13 is not easy. Leo tunapanda 200,000, 200,000. Lakini going forward tutaendelea kupanda. Hizi sehemu imegawanywa into blocks ya 100,000, 100,000 hectares. Na tunataka corporates wakuje pia wa adopt a block. Hata kama KBC mnaweza ku adopt block moja ya 100,000, kama corporate sio responsibility, ikuwe ni yenu, mnaweka kibao yenu, mnapanda miche.
We are here to basically restore, which is basically conservation. And then after that, we protect to ensure that it grows. And for us, what is humbling is the way we have attracted the goodwill of many Kenyans, beyond Kenya Forest Service, beyond the Ministry of Environment, and we have gone to the private sector, the non-state actors, the common mwananchi from this place, the public, they are all with us.
Water is everything. And our future generation will not come and blame us. At least they'll find already we have put the environment safe for them, and we take care for at least for ourselves at the moment.
Today is a very important day for us, together with the other stakeholders. We are here. This is a 10 million, the target is 10 million seedlings to be planted here. We will adopt one of the blocks after this, and then we will continue the effort.
Been allocated, and in collaboration with the KFS, we have been planting a block in Ngoben area where we have already done more than 200 acres, and it's still ongoing. And equally here, we are going to adapt a block where we will continue alongside the other stakeholders and government.
Inasaidia kwa mvua ili tupate mvua na tupate hata hewa nzuri.
Akiongea wakati wa uzinduzi huo, Tobiko ambaye aliandamana na kamishna wa eneo la Rift Valley George Natembeya na seneta wa Narok Ledama Olekina na mbunge wa Narok Kaskazini Moitalel Ole Kenta, aliwatahadharisha wanasiasa dhidi ya kuwachochea maskwota ambao tayari wamehama msituni humo kwa hiari.
And contrary to what you are hearing from politicians in funerals, in hurriedly convened press conferences, in rallies, that has been done in the most humane and judicious of manner, voluntarily. We even have been facilitating those who did not have facilities to transport.
Ama watuambie kama wameambia watu warudi kwa ancestral land, watuambie, watupatie. That kind of talk. Rift Valley, we don't want it. Tunataka watu wetu wakae pamoja kama jamii moja. Na wakati tunafanya kazi ya misitu namna hii, hatufanyi kwa sababu ya benefit ya jamii moja. Wewe kama unafikiri kwamba tuna save Mau ili jamii moja benefit, you are a fool. Hata kama ni kiongozi, akili yako hapana mzuri. Tuna save hii msitu ili dunia yote, Kenya mzima, Africa and the world ikuwe protected.
Kazi yetu haikuwa ni siasa, na ndio ipasa ningependa sana kwa kuhimiza wale watu wote ambaye wanaishi hii area, tafadhalini msione kama hii ni kuwa targeted, ambaye watu wanakuwa targeted wa community fulani. Hii ni kitu ambaye tunaomba Mungu sana aweze kutusaidia, kwa sababu hii kazi ya umaskini ni kazi ambayo inaletwa na binadamu wenyewe. Tukikata miti tunaharibu nchi yetu.
Ningetaka kuambia viongozi wote wa tabaka mbalimbali kutoka kila mahali, Rift Valley, Central na kila mahali, hii ni juhudi ambayo tunatakiwa kusema tuko pamoja nayo. Mambo ya kuleta mambo ya ukabila na vitu kama hizi ni haiwezekani.
Hivyo gavana wa Narok Samuel Ole Tunai na wabunge kadhaa kutoka eneo hilo walisusia hafla hiyo. Wakati huo huo, viongozi wa Bomet wakiongozwa na gavana Hillary Barchok wamekashifu awamu ya pili ya kuhamisha watu wakisema imechochewa kisiasa.
Na kulingana na waziri wa mazingira Keriako Tobiko, uzinduzi huu ni mwanzo tu wa kuhakikisha kuwa sura ya Maasai Mau imeweza kurejeshwa. Nikiripotia Darubini ya Channel 1 kutoka Sierra Leone, hapa katika Maasai Mau Narok, jina langu Sarafina Robi.